Kwamba INEC na ZEC wako wanatoa semina na kusema amani, uchaguzi ufanyike kwa amani. Sisi tunapenda sana hiyo kauli, lakini hawazungumzii haki. Hivi unawezaje kupata amani bila haki? Mimi nipige kura nishinde, halafu uibe kura zangu unitegemee mimi niwe nilete amani katika hiyo sehemu. Je, hili linawezekana? Mimi niwaambie, mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ndiye peke yake ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaongoza Wazanzibari na kuwaelekeza vile ambavyo anavyoona kwamba tutumie majukwaa ya kisiasa na mazungumzo baada ya kuibiwa kura ili tuweze kupata ushindi wetu. Nawaambia, Mwenyezi Mungu amrahamu, mzee wetu hayupo na simuoni kiongozi mwingine ambaye ana busara za kuwazuia Wazanzibari ambao wamechoka kudhulumiwa. Niwaambie kabisa. Kwa hiyo wanavyotaka tunataka. Wakitaka amani, wakitaka amani ambayo na sisi tunaitaka sana, tunajua umuhimu wa amani, na ndio maana mzee wetu akatuchukua kwenda kwa amani, kwa mazungumzo, lakini wenzetu hawafahamu. Kwa hiyo tunajua kwamba lugha ya mazungumzo hawaielewi, na niseme kwamba pale tutakaposhinda, uchaguzi utakapofika, basi hakuna cha mazungumzo. Aliyeshinda ni lazima atangaziwe. Amani itatawala na tutaishi kwa amani katika nchi hii.